Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha kwa kila Muislamu, na ni nasaha yenye thamani kwako wewe na mimi. Unapomwona mwendani wako na kosa, basi mstiri, kwa sababu utakapomstiri na Allah atakustiri siku ya Kiyama. Atakustiri ima kwa kusamehe dhambi, atakustiri ima kwa kukuweka sehemu ambayo kwamba ya kukudadisi na kukuhoji yale ambayo kwamba uliofanya duniani bila ya kuonekaniwa na mtu mwingine mpaka kusamehe, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, jazaa ya kitu hutokamana na ile amali ambayo kwamba uliofanya, kitu ulichokifanya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yasturu abdun abdan illa satarahu Allahu yawm al-qiyama, mja anapomstiri mwendani wake basi Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Na kaida Muislamu yasturu yansah, Muislamu anastiri na hutoa nasaha kwa kile ambacho kwamba alichokiona kama ni kibaya. Walfajiru, muovu, yahtiku yafdhah, yeye hutangazia yale ambayo kwamba aliyoyaona, huwa moyo wake hauna uwezo wa kuzuia, fulani nimemwona kichochoroni, fulani nimemwona kiiba. Kwa hivyo kama Muislamu wewe ukitaka kuhifadhiwa aibu zako siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba yauma tubla sarair, muhifadhi mwanadamu mwenzako, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kwa kusamehe, kwa kule kumhifadhi yule uliomuona na kosa, au Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wakati wa kuhisabia makosa yako, atakuweka kwenye sitara. Mimi na mwendani wangu hatutoona lile ambalo kwamba unalohukumiwa na Allah jalla jalaluhu, siku ambayo kwamba siri zote zitafichuliwa. Kwa hivyo tunasihiana, ukiniona nakosa nistiri, unipe nasaha, na kikuona unakosa nikusitiri, nikupe nasaha kwa lile kosa ambalo kwamba ulilofanya, sio kuchukua vipaza sauti au kwenda vibarazani kutangaza nimemwona fulani kichochoroni na mwanamke, au nimemwona fulani kichochoroni akivuta bangi, au nimemwona fulani mahali pa fulani akifanya na kufanya. Ufahamu utakavyofanya hivyo, na wewe aibu zako zitafichuliwa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kufuata aibu za watu kuzitangaza na zake hufichuliwa ndani ya nyumba yake. Tuhifadhiane na tusitiriane ili tupate stara ya Allah duniani na kesho akhira. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.